Kuitazama taarifa yetu ya habari pale saa 1 kamili, naye Alfa Wawa. Karibu tena katika kipindi cha Jambo Tanzania. Unapata nafasi ya kuweza kuhabarika na taarifa mbalimbali za habari, uchambuzi wa magazeti, habari za michezo na burudani, bila kusahau mahojiano na wageni wetu mbalimbali ambao wanafika hapa studio kwa ajili ya kuzungumzia mambo tofauti tofauti. Na katika sehemu hii ya pili tunauzungumzia mchango wa sekta ya kilimo katika uchumi wa viwanda Tanzania. Nipo hapa studio na mkurugenzi kutoka jukwaa la wadau wa kilimo Bwana Audax Rukonge. Kadhalika nipo na mkuu wa kitengo cha kilimo katika jukwaa hilo na huduma za fedha vijijini Bwana Mombeki Baregu. Kwa pamoja karibuni sana katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Asante sana bwana Rose.
Karibuni sana. Labda kwa kuanza tu mahojiano yetu haya tungelifahamu kwa kina ili jukwaa la kilimo hasa linahusika na mambo gani? Kianza na mkurugenzi hapo.
Okay, labda nisaishe tu, tunatoka mashirika mawili tofauti. Atajitambulisha, lakini mimi natoka Jukwaa Huru Wadau Sekta ya Kilimo, tunafahamika kama ANSAF kwa Kiingereza.
Okay. Okay.
Kirefu chake ni Agricultural Non-State Actors Forum.
Okay.
Jukwaa hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kuwaleta wadau pamoja ambao wako nje ya serikali kujadili wapi tumefanikiwa, wapi pengine hatujafanikiwa kwenye sekta ya kilimo.
Yeah.
Alafu lengo la pili sasa huwa ni kufanya utafiti na kutafuta ushahidi au shuhuda ambazo zinaweza kuleta kutumika kama kuleta mapendekezo. Na lengo la tatu ambalo ni muhimu zaidi huwa ni kufanya ushawishi wa kisera, ushawishi wa kisheria na taratibu mbalimbali kwenye sekta ya kilimo ambazo zinaweza kuleta tija na mafanikio hasa hasa kwa uchumi wa nchi, wakulima. Nikimaanisha wakulima nina maana pana zaidi ya wakulima ambao wanafanya biashara, wakulima pia wachakata mazao ya sekta ya kilimo.
Yaani mnaanzia shambani mpaka kiwandani.
Yes, na mpaka kwenye meza ya mlaji. Na tunaposema shambani simaanishi mipando, lakini pia hata anayefuga samaki nitasema labda ni shambani, anaye mvuvi ni wa shambani, pia anayefuga mifugo pia, na natumia neno lile lile lakini kwa mapana ile ile. Yeah.
Bwana Mombeki Baregu, unatokea taasisi gani inahusika na masuala ya kilimo?
Naam. Mimi natokea taasisi inaitwa FSDT, kirefu chake ni Financial Sector Deepening Trust, na ni mfuko wa kuboresha sekta ya fedha kwa Tanzania. Sisi tunafanya kazi kwenye kuboresha ili huduma za fedha ziweze kumfikia Watanzania walio wengi na ziwasaidie katika kuboresha maisha yao wenyewe. Kwa hiyo tunafanya kazi katika ngazi ya sera ambayo tunafanya na wizara wakati mwingine kwenye sera mbalimbali au sheria ambazo zinahusu mfumo wa fedha na hata na usimamizi wa fedha. Na vile vile tunafanya kazi katika wadau mbalimbali wa fedha au ambao kama ni Benki Kuu au taasisi ambayo inasimamia ushirika, taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia katika usimamizi wa hii sekta hii ya fedha. Lakini vile vile tunafanya kazi katika ngazi ya taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma ya fedha kwa wananchi moja kwa moja. Na hizi kuna ambazo ni rasmi, ambazo zipo ambazo sizo rasmi. Na tukiongea rasmi ni kama hizi benki ambazo tunazifahamu kwa wingi, hizi microfinance, hata SACCOS. Lakini kuna kwa hasa kwa Tanzania kuna watu wengi ambao wanapata huduma ya fedha kwa kupitia njia ambayo sio rasmi, kwa vikundi kama vikoba, vitu kama hivyo ambao kwenye mfumo kuna vikoba vingi ambavyo havijasajiliwa tuseme rasmi. Mimi kitengo changu katika taasisi ambayo nafanya ni inaitwa ni kitengo cha kilimo na huduma ya fedha vijijini. Kwa mimi naangalia haswa namna gani sekta hii ya fedha inaweza kasaidia katika inaweza kuwa na ushirikiano zaidi na kwenye kilimo, lakini vile vile kuongeza tija ya hii uhusiano wa sekta ya fedha na kilimo labda kwenye uzalishaji na vitu kama hivyo. Na vile vile kwenye kilimo ukiangalia kama huduma ya fedha kwenye kilimo, vile vile huwezi kukwepa na huduma ya fedha kwa vijijini. Kwa namna gani ambayo sekta ya fedha inaweza kufikia wananchi walio wengi zaidi vijijini na kuwasaidia ama kujiendeleza au kujikimu katika maisha yao mbalimbali.
Huko una ofisi kijijini? Maana ukizungumzia kilimo unazungumzia kijijini.
Naam.
Ipo ofisi kijijini?
Sisi ofisi tuna ofisi moja tu. Iko hapa hapa mjini. Lakini sasa sisi sababu nyenzo zetu hasa ni utafiti, kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunafanya kazi sana ya kutafiti, je, mahitaji hasa ni nini kwanza kwa wananchi. Tunaona mahitaji yao au palipopungukiwa nini, wao wanaona huduma ipi ambayo ni bora kwao. Kwa cha kwanza tunafanya hivyo, kwa ambayo ina haihitaji sisi tuko kule, lakini utafiti ambao tunafanya unaenda unawatembelea wananchi. Lakini vile vile utafiti wa kwa wale wapokea huduma, lakini hata kwa watu wa huduma.
Je, watoa huduma wamepungukiwa vipi? Je, kama ni bidhaa za ambazo benki zinazotoa zinafaa hazifai? Watu wanaongeaga sana mambo ya riba. Issue ni nini? Labda riba ni mbaya au taasisi hizi hazitaweza kutoa huduma ambayo ni labda inafaa zaidi. Kwa hiyo tunafanya taasisi katika hizo sema pande zote mbili za wapokea huduma na watoa huduma. Kwa hiyo ndo hicho ndo kikubwa. Alafu zaidi hapo ni kama Bwana Audax hapa tunafanya kazi ya ushawishi kuangalia, lakini kama na vile vile tunatumia ujuzi au takwimu ni kitu muhimu sana katika ushawishi. Kwa hiyo sisi kwanza tunaendeleza hiyo takwimu, hapo baada ya hapo tunarudi sasa kuangalia sasa tunaona kuna kitu gani. Tunaanza kukaa na wadau na kuangalia je, tufanye nini ili kuboresha huduma ya fedha.
Narejea kwako Bwana Audax, kilimo kama kilimo ambacho tunaelezwa kwamba ndio uti mgongo wa taifa letu hiki, mchango wake ukoje katika uchumi wa viwanda?
Kwa Tanzania mchango wa kilimo hasa hasa kwenye uchumi wa viwanda, tuangalie kwamba viwanda vya kwetu tunavyoviongelea kwa sasa ni viwanda ambavyo kwa sehemu kubwa vingetumia malighafi kutoka kwenye sekta ya kilimo. Na ni wazi pengine hii ndiyo ilikuwa ndoto ya baba taifa hili Mwalimu Nyerere miaka ya 70 na alivyokuja hasa hasa na kuanzisha serikali yenyewe ikaanzisha viwanda vilivyokuwa vingi zaidi. Na kwa bahati mbaya hivi viwanda vingi vilikufa na vingine pengine vimeendelea kufanya kazi lakini kwa kiwango ambacho ni kidogo zaidi. Lakini tunadhani hasa hasa kwa sasa, pamoja na kwamba kilimo tunaongelea viwanda, nchi yetu inasafirisha bidhaa kwenda nje ya nchi za kilimo, 9% tu pengine mpaka 10 ndizo ambazo zimechakatwa. Kingine kilichobaki chote tunapeleka katika hali ambayo ni ghafi zaidi. Sasa ukiangalia mchango wa kilimo ungekuwa ni mkubwa zaidi kama tungekuwa tunachakata hizi bidhaa ambazo tunazizalisha, kwa sababu tunapopeleka bidhaa ambazo ziko katika hali ghafi tunapoteza hasa hasa ajira, tunapoteza pia na mapato mengine ambayo yanatokana na bidhaa hii. Na bidhaa nyingine zinatengeneza pia bidhaa nyingine. Unapochakata labda pengine nitoe mfano, ukichakata maziwa unapata bidhaa nyingine nje ya maziwa. Kwa hiyo hizi zote zingeweza kutengeneza ajira na pengine kuongezea pato taifa letu. Kwa sasa kwa maana ya Tanzania bado mchango wa viwanda kwenye sekta ya kilimo ni mdogo zaidi. Na ndio maana hasa sisi kama wadau kwenye sekta ya kilimo tukihusisha wafadhili, tukihusisha sekta binafsi pamoja tukishirikiana na serikali, wiki hii tumeandaa kama ni neno kongamano Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, tumewaleta wadau kwa pamoja jaribu kuangalia namna gani kilimo hiki kinaweza kuchangia hasa hasa upande wa viwanda. Na kwa Tanzania ni wazi, ni lazima tuseme ukweli kwamba tutafanya makosa sana tukiongelea viwanda bila kusisitiza pia kwenye kilimo. Na bila shaka humo kuna vitu vingi zaidi. Tunaangalia uratibu namna gani wadau mbalimbali na shughuli zao zimeratibiwa toka ngazi ya mzalishaji. Bwana Baregu hapa ameongelea upande wa pesa. Je, hela zinapatikana kwa wakati na riba ikoje? Lakini pia kuna mambo ya upatikanaji wa huduma za ugani. Wagani wanapatikana kwa wepesi zaidi, na je, wana utaalamu wa kutosha? Pia tunaweza tukaongelea hasa huduma za utafiti. Je, tuna mbegu za kutosha ambazo ni bora zaidi, tuna mbolea bora zaidi na zinapatikana hizi taarifa zinazohusiana na masoko. Then tutakuja kwenye hatua nyingine, tunaangalia uwepo wa miundombinu. Miundombinu inaweza kuwa pengine ni mifereji ya umwagiliaji, lakini miundombinu tunaweza tukamaanisha barabara pia, hasa hasa zile za kwenda vijijini. Miundombinu pia tunaweza tukamaanisha nishati, namna gani pengine nishati inapatikana ambayo iko reliable, ya kuaminika na kwa bei ambayo ni nafuu zaidi. Kwa hiyo katika kuangalia haya yote pia tunaangalia makundi namna gani yamejipanga. Na utaona kwamba mchango wa kilimo hasa hasa kwa sasa tunaongelea kwamba inachangia zaidi ya robo ya pato la taifa letu kwa mwaka, asilimia zaidi ya 25. Na tukiangalia upande wa kuajiri na ajiri zaidi ya asilimia 65 ya nguvu kazi ya nchi hii. Na tukija kwenye viwanda sasa, tunatarajia sasa badala ya kuzalisha bidhaa tukauza nchi jirani na nchi jirani wao wakaongeza thamani, basi kuna haja ya sisi kuwekeza kwenye viwanda. Mfano mwepesi tu ni kwenye upande wa korosho. Na jirani zetu hapa Kenya wanachakata asilimia 100 ya korosho wanazozalisha. Msumbiji hapa asilimia 85 ya korosho zinazozalisha zinachakatwa, zinabanguliwa, zinapelekwa nje zikiwa katika hali ambayo tayari tu zimebanguliwa. Sisi bado tunapeleka asilimia 85 mpaka 90 zikiwa katika hali ghafi.
Tunachokwama, tunakwama wapi?
Okay, na nadhani tulipotea sehemu fulani hapa katikati. Kwa sababu tulikopotea hasa hasa ni kwenye uratibu.
Kwenye mambo gani?
Hasa kuratibu. Tunapowahamasisha watu kuzalisha, hatuwahamasishi watu pia kuwekeza. Na kwenye kuwekeza tunaokusema hapa ni lazima tuwe na jitihada za makusudi kuhamasisha uwepo wa sekta binafsi kwetu, kwa sababu hapo mwanzo tulidhani serikali itafanya kila kitu. Serikali itamiliki viwanda, serikali italeta umeme, serikali itatengeneza barabara, serikali itatengeneza mifereji. Kwa hiyo kulikuwepo na gap kama ombwe fulani hivi ya sekta binafsi haikuja hapa katikati. Miaka ya hivi karibuni, pengine mwongo mmoja, ndio tunaona sekta binafsi inaanza kujikongoja kwa wepesi zaidi. Kwa kuna haja sasa ya serikali kuruhusu sekta binafsi ikaflourish, ikamea kwa haraka zaidi na ikajiwekea jitihada za kuwajenga hawa sekta binafsi. Na kwa hiyo anapozalisha mkulima, sekta binafsi watakuwepo, au kutoa mikopo, sekta binafsi watakuwepo, au kuchakata na kuwa na maghala ya utunzaji na kusafirisha na kutafuta masoko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hasa hasa kwenye hiyo nadhani tumekosea ile eneo, sekta binafsi yetu hatukuipa msukumo mkubwa zaidi.
Bwana Mwombeki, serikali ya awamu ya tano tangu ingia madarakani imekuwa ikijikita zaidi au ikijinadi kuhusiana na suala zima la uchumi wa viwanda.
Naam.
Labda kwa kuwa ndio imejinadi hivyo na ina mipango hiyo, nadhani iangalie mambo gani muhimu ili iweze kufikia huko katika uchumi wa viwanda?
Nafikiri kikubwa ambacho mimi ningesisitiza hasa kwa vile naangalia kwa upande wa sekta ya fedha ni mtaji. Na nafikiri mtaji imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu tu, hasa mtaji wa kuweza kufanya kilimo yenye tija, kilimo ambacho kinamkomboa mtu kwenye umaskini, na vile vile mtaji ambao unaweza kututoa viwanda vyetu vikawa vile vile vina ushindani mkubwa.
Mtaji kwa maana gani?
Kwa hiyo hapa hatuwezi lazima kusonga mbele, lazima tuweze kuwekeza. Sasa nafikiri changamoto kubwa ni kwamba hiyo nguvu ya kuwekeza itatoka wapi? Nafikiri hapo ndo kuna mchakato wa kufanya hapo, kuangalia namna gani ya kuboresha na nguvu, kuongeza nguvu, maana kuna haja kubwa ya kuongeza nguvu hapo. Na kwenye kuongeza nguvu hapo ndo sekta ya fedha na sera ambazo zinagusa kwenye mambo ya fedha zinakuja hapo. Kwa hiyo hapo nafikiri hapo tukiweza kufikia namna gani ya kuongeza mitaji, kwanza kwenye uzalishaji kama alivyogusia Bwana Audax hapa, lazima tuongeze nguvu, maana hata viwanda lazima malighafi, kiwanda kitu kikubwa labda kusema kizingiti cha kwanza ya kiwanda chochote ni malighafi. Kisipopata malighafi kiwanda hicho kitaanguka tu. Na kutokuwepo kwa malighafi hata katika mchakato wetu wa kujaribu kuwaonyesha viwanda, nafikiri kwa zamani upungufu wa malighafi ulichangia sana katika kuporomoka kwa viwanda. Na malighafi sio tu kuwepo kwa malighafi, lakini vile vile viwango ambavyo hiyo kiwanda hicho kitahitaji. Lakini kuweza kufikia hapo, hiyo malighafi lazima itengenezwe kwa tija ili iwe na ubora ule ambao unatakiwa. Kwa hapo kuna sehemu ya kwanza ya kuwekeza, kuna kuwekeza kwenye hii uzalishaji wenyewe ambazo ndio kwenye kilimo tuseme. Na hapo bado changamoto kubwa mojawapo kwenye kilimo ni mtaji hiyo. Na nikisema mtaji naongelea labda ni wingi wa mitaji, kwa hiyo tuna fedha kiasi gani au mitaji na tunawekeza kiasi gani, lakini na aina ya mitaji. Kwa hiyo nafikiri tukiingia kwenye mambo ya riba haya, riba imekuwa changamoto sana, maana tumeangalia tu ni mtaji wa aina moja ambao ni mkopo na mkopo wa kibenki. Lakini je, tunaweza kupata mikopo ya namna gani au tuweze kupata mitaji ya namna gani? Kwa hiyo nafikiri hapa kuna mchakato, kuna kazi kubwa ya kuangalia namna ya kuweza kupanua wigo wa aina ya mitaji ambayo inaweza kuja kwenye sio tu kwenye sekta ya kilimo, hata kwenye sekta ya viwanda. Unajua kwenye viwanda vile vile ni uwekezaji ambao unachukua muda mrefu sana kabla haujakulipa. Unaweza ukawekeza kwenye kiwanda leo ukakuchukua hata miaka 5, 6, hata 10 kuweza kupata faida yako ikarudi na ukaanza sasa kulimbikiza tu faida. Sasa mkopo kama unavyoona sasa kwa jinsi mfumo wetu wa benki wa fedha ulivyo sasa hizi, hasa ambao ni rasmi, bidhaa ambazo ziko sokoni sasa hizi kwa kweli kuwezesha mtu kufungua kiwanda na kuweza kusubiri muda mrefu kabla hajamlipa inakuwa ni changamoto. Na unakuta kama hiyo ni changamoto kwenye mambo ya fedha, kama gharama inakuwa kubwa, basi na wasukuma watu kufanya vitu vya muda mfupi mfupi. Na nafikiri na hata kwenye uchumi wetu tunaona hivyo. Mara nyingi hata kwenye adha ni mikopo au kwenye biashara nyingi ni za muda mfupi, unaenda unanunua unauza, unaenda unanunua unauza ili uweze kulipa hiyo gharama ile. Lakini kama ukiweza gharama nafuu na ukaweza au gharama ambayo inaendana na biashara yako, sio lazima iwe nafuu, basi hapo unaweza kuona viwanja vyenye tija zaidi, kilimo chenye tija zaidi, zote zinaanza kuibuka.
Nikushukuru sana.